Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa kuhani na mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa na mama na kanisa lake pamoja na watu ambao wako nyuma yake wakimtia nguvu na kumpa mkono wa shirika. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Jina lako litukuzwe Mfalme. Tembea kwa mtembeo ambao Mungu unahitaji tupone na kufunguliwa kwa ile nguvu ya msalaba. Hujabadilika, ni wewe yule yule uliyekuwepo jana, na hata leo uko na nguvu zile zile, na hata kesho utakuwepo na nguvu zile zile, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Amen. Asanteni waimbaji. Nipende tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Pasco pamoja na mama na watu wote mahali hapa kwa kunipa tena nafasi nyingine, na pia kumshukuru Pastor Elisha, mwalimu wa semina hii ambaye ndiye mnenaji mkuu, akaona ni vema tuweze kuifanya hii kazi ya Mungu pamoja. Amen. Kwa hiyo ninaona nafasi ya upendeleo tena kusimama mbele ya madhabahu hii na mbele yako. Amen. Najua kichwa cha somo kinaeleweka vizuri, na leo tunaendelea nacho. Mshukuru Mungu ni kwamba kiroho tuko pamoja na Baba. Amen. Kwa sababu ameongelea akasema sasa matokeo ya ile nguvu kwa sasa ni ipi? Amen. Na kwenye hatua yangu ya pili ya hili somo inasema nguvu hii ya msalaba kwetu imetusaidia nini kwa majira haya? Hii nguvu ya msalaba kwetu sisi kwa msimu huu, kwa wakati huu, kwa majira haya, hii nguvu ya msalaba inatusaidia nini? Inakusaidia nini? Itakusaidia nini? Itakupeleka wapi? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo leo tutaenda hatua ya pili kuona hii nguvu ya msalaba kwetu kwa haya majira na kwa huu msimu inatusaidia nini? Kwa sababu tunajua kabisa Mungu nature yake hakui, Mungu haongezeki kama wewe na mimi. Mungu habadiliki. Yuko vile vile toka alivyokuwepo, vile vile hajawahi kubadilika. Hakui, haongezeki, wala habadiliki. Huyo ndiye Mungu. Amen. Na tunaona kwa huruma za Mungu vile ambavyo alitupatia mwana wa pekee Yesu Kristo kuja kututoa katika maangamizo au katika ile hukumu ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa dunia hii baada ya ukimya wa miaka kadhaa ambayo Mungu alinyamaza kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Lakini tunamshukuru Kristo, leo tunasherekea ama tunakumbuka habari ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Lakini pia jana tuliona vile ambavyo nguvu ya msalaba au wokovu ulipatikana kwa nguvu, na tunaona jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyopambana mpaka kutuleta mahali tulipo siku hii ya leo. Amen. Lakini tutasogea kidogo na tutasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia 35 mstari ule wa kwanza. Tutaiongelea hilo neno vizuri kabisa kabla haujasoma. Hii Yeremia 35 mstari ule wa kwanza. Tutaenda kwenye agano la kale. Ndio maana Biblia inasema Yesu hakuja kuitangua Torati bali kuikamilisha. Amen. Kwa hiyo tutaona sasa huku waliokuwepo agano la kale nini kilifanyika. Hasa hii nguvu ya msalaba inatusaidiaje sisi ambao tupo agano la jipya. Amen. Naomba nisome Yeremia 35 na mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema. Amen. Neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yaani neno lilimjia Yeremia kwa sababu katika wakati huo Yeremia ndio alikuwa amepewa nafasi, ndio alikuwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Mungu alikuwa afanye kitu chochote bila kumfuata Yeremia na kumwelekeza juu ya ile eneo ambalo alikuwa akikaa na kimtumikia nalo Mungu. Na kama vile ilivyo leo hapa Living Water, Mungu amemtuma mtumishi wake akaweka neno lake ndani yake kusema na watu wa Kibaha, kusema na nyumba ya Bwana. Amen. Kwa hiyo tunatarajia chochote ambacho mtumishi wa Mungu atasema, kama alivyotangaza hii conference kwamba ni sauti ya Mungu ndani ya mtumishi wake, kwamba niandalie watu, nikusanyie watu, nataka niseme na wao. Na ninyi mpo tayari Mungu aseme na ninyi? Haleluya. Hebu tusikie vile ambavyo Mungu, nilikuwa naangalia maandiko kwa utaratibu, ndio maana nataka nisome mwenyewe. Akampa maelekezo. Mungu aliposema kwamba neno la Mungu lilimjia Yeremia kusema, lakini haikuishia hapo. Jambo la pili, ule ujumbe ulielekea kwa nabii mkubwa kati ya wale manabii watano, Yeremia. Akamwambia, mstari wa pili, enenda nyumbani kwa Warekabu ukanene nao, yani kwa lugha nyingine ukaseme, kwa lugha nyingine ukaongee nao, ukawalete. Enenda kwa nyumba. Yani Mungu alimtuma Yeremia, lakini alikuwa ametarget. Hakumtuma tu mtaani, hakumtuma tu ovyo ovyo, kuna mahali alikuwa amelenga, kuna mtu alikuwa amemlenga. Lakini tunaona hapa anasema nenda kwa nyumba ya Warekabu. Amen. Na hapa anasema nenda kwa nyumba ya Living Water ukawaambie. Tusikilize. Kwa jambo la kwanza Mungu alimsemesha. Jambo la pili akampa maelekezo aende kwa nani na akaseme nini. Amen. Mstari ule wa pili b, ukawalete nyumbani kwa Bwana, ukawalete nyumbani kwa Bwana. Kwa lugha nyingine, hawa watu walikuwa hawana kawaida ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Walikuwa hawana utaratibu wa hiyo siku kuingia nyumbani mwa Bwana. Kama ilivyokuwa kwako kwa muda huu, ulikuwa unatafuta pesa. Lakini kwa majira haya Mungu amesema na mtumishi wake kwamba uwepo mahali hapa tena nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Neno hili linasema pia likatoa maelekezo, katika chumba kimoja ukawape divai mpya. Haleluya. Ukawape divai mpya. Yaani Mungu akusema tu nikusanyie, alafu waingize, alafu akaishia pale, akasema wapeleke chumba cha ndani. Ukiwafikisha hapo wape divai mpya. Haleluya. Na kuna kitu ambacho Mungu anasema na sisi jioni ya leo kwamba ametukusanya hapa. Kuna divai mpya ambayo unapaswa uipokee kwenye fikra zako, kwenye ufahamu wako kwamba Pasaka ipo, lakini kuna divai mpya, kuna neno la ufunuo, kuna kitu Mungu anakitafuta mahali hapo. Haleluya. Nataka kuona sura za watu ambao wanafurahia. Ukishaletwa nyumbani mwa Bwana, huzuni unaiacha mlangoni. Ukishaingia uweponi mwa Bwana, lazima uachilie sura ya tabasamu, kwa sababu saa yoyote chochote chaweza kutokea kwako. Unajuaje leo ndo siku yako ya kutoka mahali ulipo? Unajuaje leo ndo siku ya Mungu kukutanisha na mtu ambaye amebeba hatima yako? Basi furahia, kunjua uso wako, kwa sababu liko neno la Bwana ambalo lina nguvu, linaleta mrejesho. Sikiliza vizuri, hao walipewa divai. Amen. Na tunaona kabisa katika huu mstari wa pili anasema alifanikiwa kuwaingiza. Alifanikiwa? Sema alifanikiwa kuwaingiza. Wakaingia kabisa, wakakaa kama walivyokaa wewe. Na shetani hatishiwi na kuja kwako hapa.
Adui hatishiki na kuingia kwako hapa. Amen. Hatishiki kabisa na kuja jinsi umeimba hapa mbele, asumbuliwi. Lakini kuna kitu mmoja ambacho anapambana nacho kwenye ufahamu wako, usije ukapokee kile ambacho Mungu amekileta kwako. Usije ukapokee ule ujumbe mzuri ambao ni divai mpya ambayo Mungu ameileta kwetu. Amen. Nitasoma ule mstari wa 3. Basi akatwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia, ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo zoezi lilifanikiwa. Ndani ya chumba cha mwana wa Hanani mwana wa Iglal mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Umeona eh? Mstari ule wa 5 anasema aliwaingiza mahali pazuri pale patakatifu, akaweka mahali ambapo hakutakuwa na usumbufu wote kama vile tulivyowekwa siku ya leo. Sasa anasema mbele ya wale watu na mbele yako leo Mungu ametusimamisha. Mbele ya wale watu anasema nikaweka bakuli lililojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia nyweni divai. Haleluya. Akawaletea akawaambia kunyweni divai. Amen. Ndio maana nimesema swala sio kuingia hapa, utakunywa, utapokea, utavuka, utaelewa kinachosemwa mahali hapa. Haleluya. Hakikisha kwamba kuna kitu kinatokea. Ngoja tuendelee na hili neno. Amen. Alifanikiwa kuwakusanya na kuwaingiza, lakini alipokuja kuwawekea ile divai mbele yao ili wanywe sasa, ili kile ambacho Mungu alikusudia watakapokunywa waweze kuona matokeo bora kwenye maisha yao. Hebu tuone kama walikunywa, ule mstari unaofuata. Lakini wakasema, mstari wa 6, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Haleluya. Wakaingia mbele ya lile hekalu, wakakaa mezani, divai ikaletwa mahali pale. Lakini ilipofikishwa akasema, haya waambie wanywe na kunywa. Wakasema no, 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 sisi hatutakunywa. Sio mimi tu, kwa ajili ya neno la baba yangu, kwa ajili ya neno la baba yetu Rekabu, babu yetu, wala sisi na watoto wetu milele hatutakaa tunywe hii divai. Unaweza kuimagine picha ambayo Yeremia alipata kwamba watu wameitwa kwenye uwepo wa Mungu, wameletewa mpaka na chakula, wamewekewa mpaka na mezani, kazi yao ni kuchukua ile divai wainywe, wakagoma. Amen. Na kuna watu mko hapa, usipoangalia vizuri ufahamu wako unaweza ukagomea kupokea hichi ambacho Mungu amekusudia. Wakasema hatutakula, sio leo tu wala kesho, wakasema milele hatutakunywa wala watoto wetu. Wakaendelea kusema, yani badala wanywe wao wakawa wanasema. Amen. Wala akasema mstari wa 7, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi mtakayokaa ndani yake, tena hali ya ugeni. Hilo ni tamko la baba mwenye nyumba, baba wa familia, baba wa ukoo aliyebeba hatima ya kizazi, vizazi 4 5 mbele yake nyuma yake vinavyomfuata, kwamba hichi kizazi changu mimi hakitakunywa divai. Kwa lugha nyingine, hakitakuwa na maisha mazuri, hakitafurahia wema wa Mungu, hakitafurahia baraka zote ambazo wengine watafurahia. Dunia yote, hata kama watakuwa na maisha mazuri, lakini kizazi changu mimi baba nasema, na ninyi watoto wangu mnisikie, msije mkanywa. Na ndio maana jana nilikwambia jambo lolote linaanza katika ulimwengu wa roho. Huyu baba alipiga picha akajua kwamba siku moja nitakufa, nitaacha, lakini najua katika maneno ya manabii kuna siku neno litakuja, watu watafunguliwa, watu watapona, watu watamsikia Mungu, watabadilika. Kwa hiyo baba akaacha agizo, Baba akaacha usia kwamba katika uzao wangu mimi, watoto wenu, wake zenu wasikae kufurahia maisha. Siku zote ziwe ni za misiba kwao. Siku zote ziwe ni za vilio kwao. Siku zote ziwe ni za mahangaiko. Akasema kwanza wasijenge nyumba nzuri. Hebu fikiri, huyo ni baba mzuri huyo. Anasema msijenge nyumba nzuri, wala msinunue mashamba ya mizabibu. Kwa lugha nyingine kizazi chake kiwe ombaomba. Na akasema pia hakitakuwa na makao, kitakuwa katika hali ya ugeni. Kwa lugha nyingine wataishi nyumba za kupanga. Wakikosa kodi watahama, watapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kila siku ni wageni katika mtaa fulani, kwa sababu hawana makao, hawana mahali pa kukaa, hawana mashamba ya kulima, hawana vyakula vizuri, hawana elimu nzuri, hawana fedha, kwa sababu baba amesema. Lakini wameitwa kwenye uwepo wa Mungu kwamba hii familia Mungu aliiona ina shida, aliona liko tatizo, lakini watoto hao walisimama. Hebu tuone msimamo wao kama ulivunjika ama ulibaki pale pale. Mpe Mungu makofi kwa ajili ya neno hili. Walikuwa wamepewa maelekezo ya kutosha. Anasema hivi mstari wa 8, nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu, wana wetu, mabinti zetu, wala tusijenge nyumba nzuri za kukaa, wala hatuna shamba la mzabibu, wala konde la kulima mboga, wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Mstari wa 14 nitaruka pale. Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyoamuru wanaye kwamba wasinywe divai yametimizwa, na hata leo hawanywi, maana waitii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali ninyi hamkunisikiliza mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Mungu tusaidie. Fikiri mpaka Mungu ameichukua akaitolea mfano kwamba familia imeitiwa mema. Kama wewe ulivyoitiwa ili kongamano, kuna mema ambayo yamebeba kwenye ili kongamano. Kupitia hii nguvu ya msalaba, kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kinaenda kubadilika kwenye misimamo ya kwako. Lakini adui amezuia wengine wasiingie hapa, wasije wakasikia ili neno wakaokolewa. Lakini wale watu wa nyumba ya Rekabu walikuwa jasiri, wakaitikia wito vizuri, wakavaa mavazi yao, wakasema hatutakula, hatutakunywa, na hii ni amri ya baba yetu na hatutaiasi. Mungu akashangaa akasema, kama Warekabu, wana wa Warekabu wamelipokea agizo kwa baba aliyekufa, wakaweza kumsikiliza namna hii, je, mimi nimekuwa nikinena na wewe mara ngapi na juu ya nyumba yangu, lakini hakuna mtu aliyesikia kama nyumba hii. Ukiona kule kuna baraka ambazo Mungu aliwapa hawa watu kwa sababu ya ule msimamo, yaani aliwapenda kwa ule utii ambao walikuwa nao, japo ulikuwa sio mzuri. Lakini kama mtu anaweza kupokea maagizo ya mizimu ya watu waliopita, babu ambao wamekufa, wakayashika, na unaona dunia leo watu wameshika maagizo ya babu zao, wameshika maelekezo ya familia zao, wameshika mapokeo ya dini zao, wameshika dini zao, wana misimamo kwa Yesu, hawataki kubadilika ama hawataki kuja kwa Yesu kusikia hili neno, ili wasije wakawa na matokeo mazuri. Kwa sababu najua injili lazima imbadilishe mtu. Neno lazima limbadilishe mtu. Kama alikuwa maskini lazima ageuke awe tajiri. Kama alikuwa amekufa lazima awe hai. Kama alikuwa hana nguvu lazima apokee nguvu. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amen. Nyumba hii ya Warekabu ikabaki na msimamo wake. Hawakujenga, hawakutamani vitu vizuri, hawakutamani kukaa mahali pazuri, hawakutamani kuwa na magari mazuri, lakini sio kwa kizazi hiki. Amen. Hiki kizazi ndio maana wengine wanalazimisha, hata kama hawana, wanatafuta njia nyingine ili wafanane na fulani. Anapita njia hata shortcut, yuko tayari kumwacha Mungu, lakini awe na maisha mazuri. Mafanikio sio halali, lakini Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana Mungu wa majeshi na kumfanya kuwa kinga yake. Huyo mtu amebarikiwa.
Na maisha yake yamebarikiwa. Mtu atakayesimama kwenye neno, kwa sababu hii nguvu ya msalaba, ama Yesu asingekuja kama hii nyumba ya Warekabu isingekuwepo. Na Yesu amekuja kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye kona kama ya Warekabu, ambao wana misimamo yao, ambao wana misimamo ya mila zao. Yesu amekuja sasa. Hiyo nguvu ya msalaba ina uwezo ya kuyavunja hayo matamko ya babu ambayo amesema usijenge nyumba, wewe utakwenda kuwa na nyumba. Amesema hutakuwa na watoto wazuri. Hii nguvu ya msalaba inakusababishia kama kuna tamko limetamkwa usiwe na wana wazuri wasomi. Hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kupitia hiyo nguvu ya uharibifu na kulitangua ile tamko ambalo limesimama mbele yako. Haijalishi ametamka babu, haijalishi ametamka bibi, haijalishi yupo leo ama hayupo. Tunachojua Yesu Kristo amekuja ili kuzivunja kazi za adui. Amekuja ili kuzivunja mila zetu, desturi zetu ambao zimetupotosha, zimetuzuilia. Wengine itikadi zao tu, wengine tamaduni zao tu, wengine mawazo yao tu yamewazuia, yamewakwamisha wasije wakasikia neno la mahali hapa, wasije wakaja wakaabudu mahali hapa, wakageuka wakamwabudu Mungu kwa vyombo vizuri kama hivi. Mpaka mimi natamani kuhamia hapa kama mwimbaji, niwe nakuja hapa angalau Jumatatu, nijue ratiba za hapa, hata wiki moja mara moja niingie hapa niimbe na vyombo kama hivi, lakini yamefichwa machoni pa watu wa mji huu. Haleluya! Yamefichwa katika mji huu. Watu hawajaona baba alichosema, dhahabu, lulu nzuri iliyoko mahali hapa, kuimba na vyombo kama hivi hapa. Lakini taratibu zao, ila wakisikia singeli, wakisikia mdundiko huko nje, wamama wanafunga milango, wanafunga kibwebwe, wanaenda. Kinachoimba pale ni cha kupotosha kizazi chao, lakini kwa sababu sikio lao liko huko, liko kwenye uharibifu, limetekwa, akili zao zimetiwa giza, ili wasije wakaelewa na maandiko, wasije wakafahamu, kwa sababu wakiingia hapa watakutana na nguvu ya mabadiliko. Watabadilika aina ya kuabudu kwao, watabadilika namna ya kuishi kwao, watabadilika hata namna ya nyumba ambazo wamekaa. Hili neno likija kwao linabadilisha. Sisi tumeliona hili neno la Mungu likija maishani mwetu. Tulivyozaliwa, sisi tumezaliwa tukakuta wazazi wetu wanaishi kwenye nyumba za nyasi zimekandikwa na matope. Tumekuwa tunaona, lakini tulipopata ufahamu tukagundua ya kwamba mbona wenzetu wanajenga nyumba nzuri, mbona maisha kwa majirani zetu ni mazuri. Tukagundua kuna nguvu ambayo imezuia mahali hapa, lakini kwa sababu ile nguvu ya msalaba iliyoko ndani yetu inafanya kazi, tulipoiita leo hii hakuna nyumba ya udongo, hakuna nyumba ya nyasi, ni nyumba imesimama mahali pale, na umeme unawaka na maji yameingia. Lakini huko nyuma tulikuwa tumezuiliwa, hatuna nafasi ya kupita. Warekabi walimkosa Yesu kipindi hicho. Hii nguvu ya msalaba wakati huo ilikuwa haipo, lakini kwetu sisi anasema kwetu sisi wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi nini tunaookolewa ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya msalaba. Kwetu sisi tunaookolewa, nimegeuza, lakini nasema kwetu sisi ni nguvu ya msalaba imetufanya tuwe namna hii vile tulivyo leo. Mungu wetu apewe sifa. Umeweza kuona hii familia ya Warekabi jinsi ambavyo imekataa mambo mema, imekataa baraka. Unajua hakuna vita iliyo kubwa kama vita ya fikra, kama kwenye ufahamu wa mtu. Ndani ya mtu asipobadilika, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilika. Na ili mtu aweze kubadilika lazima alisikie neno, alipokee neno, alielewe neno, neno litambadilisha. Amen. Hawa Warekabu walisimama na msimamo wao na ilibakia hivyo hivyo, hawakupokea kile. Lakini sio kwa conference hii. Hawa watu wote mlioko mahali hapa, kuna nguvu ya mabadiliko. Hata kama kwenu hakuna mtu aliyemiliki na kutawala, wewe utaenda kwa overtake. Ikiwa utalichukua hii nguvu ya msalaba na kusimama nayo na kutembea nayo na kuingiza kwenye utendaji, hakika lazima utamuona Bwana. Haleluya! Haleluya! Ndio maana nasema hii nguvu ya msalaba kwetu saa hii inatusaidia. Haleluya! Inatusaidia kuvunja, kubomoa, kuharibu, Kuangamiza, kuteketeza mapando ambayo yalipandwa kwenye maisha yetu, namna ambayo tumewekewa barrier, namna ambayo tumezuiliwa. Tena tukaambiwa kwamba vita vyetu sisi si kwa damu na nyama, bali vita vyetu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Na ili uweze kushinda lazima uende ulimwengu wako wa roho, uingie kule. Yoshua akasema, akaambiwa hawa wana wa Yusufu hao waingie kwenye ule msitu, wafyeke, waangushe magogo yaliyomo mle ndani, watengeneze lile shamba, matokeo yao yatakuwa ya kwao. Haleluya! Na inapofika mahali ambapo tunarejesha ufalme wa Mungu kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kanisa letu, kuna vitu lazima viondoke. Kuna misimamo ya kidini lazima iondoke. Kuna nguvu za giza lazima zitupishe. Kuna mamlaka ambazo zimeandikwa. Anasema Paulo alipokuwa anahubiri, kuna mahali alienda akakuta imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akasema nadili na hapa mpaka Mungu wangu aliyembeba aweze kujulikana. Haleluya! Ni lazima tudili na kile ambacho tuko nacho ndani mpaka watu wa mahali hapa wamwone Mungu aliye hai. Mungu wetu aweze kudhihirika mahali hapa. Mungu wetu aweze kujidhihirisha mahali hapa. Anajidhihirisha kupitia sisi ambao tumeokolewa na yeye na tunayo nguvu ya msalaba ambayo haiogopi matangazo ya Mungu asiyejulikana ama anajulikana. Hapa lazima Yesu atapita. Inatutegemea sisi. Inakutegemea wewe. Na Yesu amelipa kanisa hili nguvu, amelipa mamlaka, amelipa uwezo, amelivuvia nguvu ya ajabu, ameliachia upenyo usiokuwa wa kawaida. Wakati wenzetu walikuwa wanashindwa, lakini sisi leo tuna uwezo. Hata usiku wa manane unaweza kumpigia, Baba, kuna kitu kiko hapa, nafanyaje? Akasema rekekekeke, pindua pindua, piga mtoto wako awe hai, ondoa matamshi yao, ondoa mila zao, ondoa maagano yao. Haijalishi wamesema nani, alikuwa na nguvu kiasi gani. Kama umeenda vina vya Yesu alivyoenda jana, akasema sasa twende zetuni. Kama uko hapo unaweza kufanya chochote, na hakuna mtu akukugusa, na hakuna mtu akukusumbua. Haleluya, haleluya. Tukiuangalia ulimwengu wa roho Kibaha, wakati umeingia hapa tunafanya kazi, tukatembea tunakuta matangazo ya waganga wa kienyeji wameandika kila mmoja hapa, toka Tanga, toka Mombasa, toka Nairobi, toka Sumbawanga, toka Songea. Tukasema rekaba shetereba. So Warekabi. Hii nimenena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema sisi hiki kitu hatukubaliani, ama zao ama za Mungu tulie naye. Tukatafuta jamaa mmoja kanisani mrefu kweli, tukamwambia usiku tutaenda na wewe, wewe unaenda unatung'olea vibao unatupa. Kwa hiyo anapanda kwenye manguzo ya umeme anatung'olea vibao vya waganga anatuletea. Tukasema lete kanisani tuvichome moto. Tukasafisha mji wote kuviondoa vibao au mabango ya waganga wa kienyeji. Tukafanikiwa kuwafukuza waganga ambao walikaa pembezoni mwa kanisa. Tukasema hatuwezi, ama zao ama za Yesu. Kwa sababu hii nguvu ya msalaba wakati huu huwezi ukaificha chini ya uvungu, huwezi ukanyamaza nao, huwezi ukatulia ikiwa Bwana amekupatia kusudi, huwezi ukalala ikiwa Mungu amekupa shauri la kufanya. Wakati wana wa Rekabu wanateseka na magonjwa na misiba na laana, lakini kanisa limepewa nguvu ya msalaba. Haleluya! Tukaambiwa tuingie masokoni, tukaambiwa tuingie vijijini, tuhakikishe kwamba watu wote wanasema Yesu ni Bwana. Wale walioonewa na mizigo na kulemewa, tunawatua hiyo mizigo kwa sababu uwezo tumepewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamfurahia huyu Mungu sana kwa sababu ametupatia nguvu ya ajabu. Sasa hii haina haja utoke nje ukaombe. Hapo hapo chumbani kwako wewe unalolisikia linalokuja, wewe ukipiga bomu moja tu kila kitu kinakaa sawa. Kwa sababu ulimwengu wa roho una taarifa zetu. Kuzimu ina taarifa zako. Familia ina taarifa zako. Baba wao watu alichungulia akajua iko siku hii familia itakuja kubadilishwa. Kwa hiyo akaijenga kwenye misimamo ya hatari ambayo watu wale hawakusikia neno la Mungu. Lilikuwa ni neno baya jamani. Watu kupelekwa mbele ya karamu.
Watu kuambiwa kula na kunywa. Tena akasema waingize kwenye chumba cha ndani kabisa kule kwa mabawabu. Akaingizwa mle, lakini haikujalisha walikoingia, walibaki na misimamo yao. Kwa sababu ya lile agizo, kwa sababu shetani anaona kule unakoenda. Shetani anajua living water imebeba nini. Ndio maana asubuhi na mapema ameshasimama, amevaa smart, yuko tayari kupinga kila kitu unachokifanya. Yupo tayari kuinua mtu yoyote akupinge. Yupo tayari ainue chochote kukuzuia ili usifikishe kile ambacho umekipewa na Mungu. Haleluya. Tutasoma kidogo katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili na mistari michache tu leo. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3, sio? Nguvu hii ya msalaba ina uwezo juu ya misimamo, juu ya mapokeo, na mimi nimeandika mila na utamaduni, hata mazingira ambayo yametuzunguka kwenye ulimwengu wa giza ili kutuzuilia. Hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kupita hapo. Haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Hakutuacha hivi, ametuvika uweza wa ajabu. Soma hiyo Wakorinto wa pili 10:3, si ndio? Mimi nisijafika hapo kwa haraka.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Nilikwambia mambo yetu yanafanyikia rohoni yote. Baraka zetu zote, anasema kama roho yako ilivyofanikiwa kwenye ulimwengu wa roho ilivyo na nguvu, ndivyo na huku nje utaonyesha matokeo mazuri. Lakini kama kwenye ulimwengu wa roho umebanwa, kama kwenye ulimwengu wa roho umekamatwa, hauwezi ukawa na matokeo mazuri, yawe ya kiroho au ya kimwili, yatakuwa yamekubana. Akasema ingawa tunaishi kwenye hii sayari, ingawa tunatembea, ingawa kuna matamko ambayo yametamkwa, ingawa kuna silaha ambazo zimeelekezwa, lakini anasema sisi vita vyetu tunafanya katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, lazima tuwe waombaji. Amen. Lazima tuwe watu wa kusoma neno. Lazima tuwe watu wa kukaa na kumsikia Roho wa Mungu. Akasema silaha za Mungu wetu ambayo ndio nguvu ya msalaba ina uwezo hata kuangusha maneno yaliyotamkwa na baba zetu. Umeona sasa faida ya nguvu ya msalaba? Hata maneno ambayo wametamka bibi zetu, wewe utaolewa, wewe utaishia ukizunguka hapa hapa. Mwambie sizunguke hapa hapa, ngo, nitaenda umbali ambao babu yangu hakufika. Nitakwenda mbali zaidi ya hapa. Akasema ingawa tunakaa nao, lakini hatutafanya vita nao, kwa sababu silaha tulizonazo zina uwezo ya kuangusha maneno yao, zina uwezo wa kukabiliana na uchawi wao na umasikini wao na ukuta ambao wametujengea kwamba wewe utasoma, wewe utapata kazi. Tumekutana na mapepo yanasema ndani ya watu, huyu hata kaa afanikiwe, lakini silaha za Mungu wetu zina uwezo. Haleluya! Zina uwezo wa kuwatoa watu kwenye mateso yao, zina uwezo wa kuwatoa watu kwenye maangamizo yao, zina uwezo wa kuwapatia vijana uwezo wa kufika mbali ambako baba zao hawakufika. Wewe mwenyewe ni shahidi, lakini wazazi wako kuna mahali wameshindwa, lakini kwa hii nguvu ya msalaba hutakiwi kukwama. Unatakiwa uliite jina la Bwana uokolewe mahali hapo, kwa sababu uko msaada wa Mungu ambao utakujilia popote ulipo. Uzuri wa nguvu ya Mungu hauzuiliwi na ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauzuiliwi na umbali, hauzuiliwi na kabila, hauzuiliwi na mila. Nguvu ya Mungu inapita popote. Hata kama mtu ameweka ukuta, lakini maadamu umeliita jina la Mungu ukiwa mahali hapo kwenye shida, kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Na misemo ya kifamilia migumu, misemo ya marafiki zako, maneno ambayo umeumbiwa ukisikia toka ukiwa mdogo kwamba hili lione hili litafika wapi, hili linaishia hapa hapa. Unapolisoma neno la Mungu, ukija kugundua neno kama hili, lazima useme sitaishia pale mamangu alisema, sitaishia pale shangazi alisema, Sitaishia pale mjomba alisema nitakwenda umbali mrefu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Vijana naongea na ninyi. Haleluya. Mimi sitaki kufanya hivi, nataka kusema amina. Tuseme tena amina. Kwa sababu vile unavyosema amina, hili neno lina uwezo wa kuingilia ule ukiri mbaya, ukabakia na ukiri wako mpya wa leo. Haleluya. Wamesema utapata watoto, utapata watoto. Ukija kwenye nyumba ya Bwana, hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kuondoa utasa. Hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kuondoa magonjwa. Hii nguvu ya msalaba inaweza ikavunja maneno yote yasiyofaa na bado ukabaki kuwa salama. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi vizuri. Sema nguvu ya msalaba. Sema nguvu ya msalaba. Tunaenda andiko la pili. Anasema kwenye huo mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Warekabu fikra zao zilitekwa na babu yao, lakini kwetu sisi kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila kijana apate kumfahamu Mungu. Nasema naongea na kanisa hapa kwamba kila kijana apate kumtii Mungu, kwa sababu silaha hii ya nguvu ya msalaba ina uwezo hata kuangusha kila kijiinuacho na kitakachojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Eti ili wewe usielewe. Warekabu hawakusikia pote mbali, lakini kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya msalaba. Kwetu sisi tunayo nguvu ya tumaini. Maana hamna amina. Sasa niwaambieje ndugu zangu? Kwetu sisi, umesoma vizuri mstari wa mwisho huu. Namalizia. Lakini kuna mahali pazuri nataka nikupeleke kidogo, amen. Mahali pazuri, mimi namfahamu Mungu ambaye nimembeba ndani yangu. Yule Mungu atendaye kazi ndani yangu. Anasema tukiangusha mawazo, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Wale walishindwa, lakini nguvu hii inaweza kubatilisha maneno yote ambayo ya misimamo migumu ambayo yameathiri familia yetu, yameliathiri kanisa la Kristo. Wewe unafikiri kuna watu wote hapa wanapigia makofi ili kanisa, wengine wanaomba lini litafungwa, wengine wanasema halifiki mahali. Hayo ni maneno yanajenga ukuta, yanaweka vizuizi, lakini waongee kwenye neti, waongelee hadharani, waongelee sirini, silaha za Mungu tuliye naye. Hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kuwafuata popote na kuyabatilisha maneno yao. Haleluya! Haleluya! Silaha za Mungu wetu zina uwezo hata kuangusha kilichojiinua, tena kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu imeendewa Warekabu kwamba walipokea neno wakasema, elimu yetu inasema sisi tusisome. Lakini leo nasema hii silaha tuliyopewa inaangusha hata yale maneno ya babu Mrekabu ile. Inaangusha hata ile babu yangu Urio, inavunja na kuniacha kuwa mtu ambaye nimeokolewa, kwamba ya kale yamepita, tazama ni kiumbe kipya. Haleluya. Yeye aliyefanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Mstari wangu wa mwisho unatoka katika Isaya 7:7, lakini nitasoma ule mstari wa 5. Haleluya. Isaya 7:7. Kama nyinyi hamjabarikiwa, mimi mwenyewe nimebarikiwa. Mimi mwenyewe nimefurahia neno hili. Mimi chakula hichi mwenyewe nimekipenda. Unajua kuna wakati mwingine mpishi unapika chakula mpaka wewe mwenyewe unaanza, kabla hujapeleka kwa wageni wako, unaanza kusikia utamu mwenyewe. Amen. Haleluya. Ule utamu unaanza kuusikia mwenyewe. Nitaenda kusoma ule mstari wa 5. Anasema hivi. Sasa anasema na wewe hapa, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraim na wana wa Remalia, wakisema, haya na tupande ili kupigana na Yuda, tena tupate kumsumbua, halafu tukabomoe mahali tupate kuingia na kumilikisha falme ndani yake, huyo mwana wa Tabeel. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekaa hapo unakula ugali vizuri, Lakini kuna watu wanasema, watu wakapanga kwenda wakasema watu wakakusudia mabaya kwenda kumtenda mabaya Yuda. Wakasema tena wakajipanga kwenda kupigana naye. Amen. Alafu la pili ambalo ni baya akasema tunaenda kumsumbua. Alafu tutatengeneza njia mpaka tupate mahali pa kuingiza vitu kama vile vya Warekabu, misimamo mibaya, kutokutii, kutokuomba. Tulifanya kanisa lisio la neno, tulifanya kanisa lisio la maombi, tufanye watu wasiingie kanisani, wasije kumwabudu Mungu mahali pale. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Anasema hivi, twende tukapigane, tukafanye vita na Yuda. Sasa mtoe Yuda, toa mchungaji, wanakuja kufanya vita na wewe. Tena anasema wamekusudia mabaya, wamejipanga, wamebeba ubaya, lakini hawakwambii. Unasalimiana nao lakini hawakwambii kwamba leo. Ndio maana anasema mawazo ya moyo wa mtu, mtu angeyajua ni siri kubwa, kwamba umekaa na mtu lakini anawaza kukuua, anawaza kuangushe, anawaza kukatilie mbali, anawaza kupeleke popote pale, lakini wewe unamsalimia, lakini kumbe huyo mtu amekuja na mabaya aliyoyabeba. Tena anasema naenda kupigana naye, alafu nitamsumbua, uchumi wake hautakaa vizuri, nitampa watu wasiomsikiliza, nitapita kwa watoto wake, nitaleta magonjwa, nitapita kwenye kanisa lake, nitaleta roho ya kutokusikiliza na kutii maagizo. Tutamsumbua ili tu tupate nafasi ya kuingiza ufalme wetu. Haleluya. Kati ya mikoa ambayo tumeingia na kufanya kazi, huu mkoa nao una historia yake. Kuna vitu viliwekwa mahali hapa. Kwa hiyo kama hutakaa vizuri na Mungu, zile tamaduni za hapa hazitakupa nafasi uingize utamaduni wa Mungu. Zile mila za hapa hazitakupa nafasi ya kuingiza neno la Bwana kwenye ufahamu wa watu hawa. Na wanasema nendeni tukafanye vita na wao, tukapate kupigana tena tuwasumbue. Kuna mtu ambaye asumbuliwi mahali hapa. Kama usumbuliwi na magonjwa, basi uchumi unakusumbua. Kuna kitu kimoja unasema, yani ningepita hapa ningepata hiki, yani ningefanikiwa hapa, yani ningepata tu mtaji wa 200,000. Kuna namna ambavyo adui zako wamejipanga wakusumbue ili uende ukawainamie. Na wengine mizimu ya kwa inasema huyu amekataa kutuabudu, amekataa kumwabudu, kuja kwetu, kuja kuabudu Moshi kila mwaka. Hata akachofanya tutasumbua, tutakamata uchumi wake, atakwenda, tutambana, hata kama akiabudu, hata kama akifunga, lakini sisi tunachotaka aje atusujudie kidogo ili tubariki. Sasa na wewe umeweka msimamo kwamba asujudiwi babu hapa, asujudiwi bibi hapa, ila tunamsujudia Mungu aliye hai. Haleluya! Sasa kama umeweka msimamo namna hiyo, jipange. Uwe tayari kupita vipindi vigumu. Uwe tayari kuwa na ustahimilivu. Uwe tayari kuwa mvumilivu. Uwe tayari kwa wakati mwingine kwenda kutembea mpaka maili moja bila nauli, kwa sababu uchumi umekamatwa. Lakini anasema lengo moja, ukisoma vizuri pale, tupate kumuingiza mfalme Tabeli aingize neno lake pale. Yaani kuna kitu kinatafutwa, ufanye kosa moja tu waingie. Wakishaingia wanaharibu hali ya hewa, wanaharibu maisha yako, wanaharibu njia zako, wanaharibu malengo yako, mipango iliyo mbele yako. Anasema tukamchafulie mipango yake. Wale ambao walikuwa wamesema wanaenda kumsaidia, tuwazuie wasipate, tuwapige na magonjwa, tuwapige. Wewe unakaa sebuleni unasema Bwana, tumeongea naye vizuri jana, tumekubaliana naye kabisa. Na saa nyingine umewachukia, na saa nyingine unawalalamikia, kumbe tayari wameshazuiliwa. Na wale ambao wanazuia sio wao, ni maadui ambao wanatoka upande wako kukuzuilia wewe, ili kukusumbua imani yako, ili kukusumbua imani yako, ili usiweze kumtegemea Mungu. Useme nimemtegemea Mungu sana, kama ni kuomba nimeomba, kama ni kuamini nimeamini, lakini bado naona hali ni mbaya. Nakwambia kaa hapo hapo. Yesu akamwambia Petro, nimekuombea imani yako isitindike. Una ukikua imarisha wenzako. Na hii semina inakuja kuimarisha imani yako. Hata upepo uvume, hata gharika ikija, simama na imani yako kwa Bwana. Msaada wetu unatoka kwa Bwana, tena aliyeziumba mbingu na nchi. Haijalishi amejipanga Kiasi gani, haijalishi wamekucheka kiasi gani, lakini tunalo tumaini kwa Bwana. Endelea kumwamini Bwana. Haleluya! Hata kama hauna pesa, lakini una ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Na sinarudia tena, hata kama leo hauna pesa, lakini una ahadi ya Mungu. Siku moja uliota kwamba umeshika pesa nyingi, endelea kushikilia hiyo, endelea kuamini hapo hapo. Hata kama hujasoma, endelea kuangalia ile ahadi ya Mungu. Usiseme ningesomeshwa na baba yangu, ningesomeshwa ningekuwa potelea mbali. Angalia ahadi ya Bwana inasemaje juu yako. Neno la Mungu linasemaje kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema nawe kwenye msimu huu. Lishike ile neno la Bwana. Neno la Mungu ni kila kitu. Daudi akasema ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu. Hata kama giza ni nene, lakini njia itatokea tu. Haleluya. Achana mtu ana hela leo, kesho ana. Wewe una ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Haleluya. Wale waliishika ahadi milele kwamba baba yetu, na sisi tuna ahadi ya Mungu kwamba tukimtumikia atatuheshimu. Na tunaiona heshima ya Mungu kila siku kwenye maisha yetu. Heshima ya Mungu haipimwi na wingi wa watu. Inapimwa na namna na ubora ambao Mungu anatembea ndani yetu na anatenda kazi ndani yetu. Haleluya. Hata kama amejipanga kuja kupigana na wewe, usiogope. Mstari ule wa 7, Mungu alipoona watu wa Yuda wamechukua hatua. Unajua wakati Mungu anasema na wewe, anakuletea chakula mezani, lakini anaangalia na wewe utachukua hatua gani. Kuna upande wa pili. Upande mmoja Mungu anasema, upande ule unaopokea nao Mungu anasubiri mrejesho. Mungu alipoona watu wa Yuda wameambiwa wamekusudia kupigwa na kutendewa mabaya na kusalitiwa, wale watu wakasema hivi, nasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yetu, repasaka yata ya baba rikorobosaya. Wakanyanyuka wakaomba usiku wa manane. Kina nani akasema hata kama wajapojipanga 10,000 watapigwa mbele za Bwana, wataanguka ubavuni mwetu, kwa sababu watapigana na sisi lakini hawatatushinda. Haleluya. Aliye upande wetu ni mkubwa kulikoni waliotuzunguka, kulikoni walioko nje, kulikoni walioko kando yetu ambao tunaona wamewini kweli kweli. Lakini kama uko ndani ya uwepo wa Mungu, kama unatembea kwenye uwepo wa Mungu, kama unatembea kwenye vina vya kiungu, kama unatembea kwenye sheria za Mungu, kama umelishika neno la Bwana, kama neno la Mungu ni taa ya miguu yako, nakwambia endelea kuenjoy. Haleluya. Tumeona Mungu akitutunza nyakati mbaya. Tumeona Mungu akitupigania wakati mbaya. Hata mashimo alipochimba tumeona wakitumbukia wao badala yetu. Nampenda huyu Mungu ambaye ametushika, ametubeba kwa mkono wake. Acha na mkono wake, ametubeba kwa mbeleko. Hivi unajua Mungu ana mbeleko amekubeba nayo. Ndio maana anasema ajaye kwangu sitamtupa kamwe, kwa sababu amekushikilia vizuri. Akasema ni aibu kwa mtu kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Ni aibu kwa kijana kuiacha njia ya Yesu. Ni aibu kwa mama kuacha maombi, kwa sababu hujajua ahadi zilizoko upande wa Mungu wetu. Biblia inasema anaheri mtu yule ashikamana naye, maana mkono wake umejaa utajiri wa kulia, mkono wa kushoto umejaa uzima. Unaenda wapi? Daudi akasema niende wapi? Mungu alivyoona maombi ya wale watu walivyopelekea ujumbe kwamba kuna watu wanafanya vita na wao. Nichukue kipande kidogo. Hata usikirekodi samani. Kuna namna ambavyo kuna ushuhuda ambao tumeusikia hapa juzi kwamba kuna binti ambaye alikuwa amekuja kupost, unajua na nyinyi mmesikia hata kwenye vyombo vya habari. Lakini amekuja kumtambulisha mchumba wake. Ila katika maandalizi yale siku moja akapigiwa simu kwamba sisi ndo wale watu tumekuja kumtambulisha mchumba wako. Unajua habari za kusikika unaweza kuta labda unaelewa vizuri kuliko mimi, maana ilifanyika Kibaha. Wakasema ya kwamba wakapiga simu ile binti akamwambia sisi ndo wale wageni wako. Binti akatoka akaacha simu akaenda nje, akaenda kuwasikiliza. Alivyoenda ameenda jumla, hakurudi. Kumbe watu wabaya wametoka naye huko mbali Arusha, wanafuatilia maisha yake, maana wameshasikia habari zake njema. Wakamchukua wakaenda naye mapori ya huko, wakamdunga sindano kwenye mapafu, nasikia kitu kama hicho. Alafu wakamwacha huko. Baada ya siku 3 akafa. Laiti yule dada angekuwa amejua amekusudiwa mabaya, ile simu asingeipokea, asingeitikia ule wito.
Kwa sababu watu walikuwa wamejipanga kumuua na wamemwendea katika mazingira ya amani kabisa, lakini kumbe uharibifu mkubwa uko nyuma yake. Laiti angejua hata siku hiyo asingetoka ndani, hata simu asingeiwasha kama angejua kifo. Anasema watu wamekusudia mabaya, na wewe unatembea tu una enjoy, na wewe unalala tu masaa yote. Hujui kama kuna watu wanapanga mikakati ufe, wanapanga ufilisike, wanapanga uaibike, wanapanga ufunge kanisa. Alifunga kanisa hapa. Haleluya! Akasema watakaopigana na ninyi lakini hawatatushinda. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba, sababu tunayatendea kazi. Mungu alivyoona. Soma ule mstari wa mwisho alafu tenda kusimama. Mstari wa mwisho kabisa wa Isaya 7:7. Mashaka ya bakosa. Hamna lepa.
Isaya 7:7 inasema, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Haleluya! Neno hili alipoyaona maombi yao, watu wakasema, Mungu, kuna watu wabaya, piga, angusha, mipango yao iharibike kwa watoto wangu, kwa kanisa letu, kwa mchungaji wetu. Hujui kuna wakati wanapanga mabaya juu ya wachungaji. Watu wakamwambia Nehemia, teremka huku, tuna kikao na wewe. Nehemia akiwa mtu wa roho akasema, ashuke mtu hapa. Haleluya. Wakamtishia akasema, mtu kama mimi siogopi. Haleluya. Yalikuwa maneno mazuri. Yeremia akasema ashuki mtu. Nehemia akasema ashuki mtu hapa. Na akasema mtu kama mimi niogope? Na wewe hupaswi kuogopa. Maana unapoingia kwenye kutendea kazi neno, yale maombi anasema Mungu akasema hayo maneno aliyoyasema hayatakuwa wala hayatasimama, asema Bwana wa majeshi. Mungu akishasema amesema. Yale amesema unakufa, wewe unasema sifi bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mungu anasema maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama. Wamepanga ufe na ajali, unasema nategua mitego yote. Unapotegua, Mungu anasema mitego yao itawanasa wenyewe. Yaani Mungu anataka ushirikiano. Unaambiwa na wewe unasema, afu Mungu anatia saini. Haleluya. Lakini Mungu akisema ukanyamaza, hakuna matokeo yoyote ambayo utayaona. Haijalishi wamesema nini, haijalishi wameloga namna gani, haijalishi wameongea namna gani, maadamu nimebeba ahadi ya Mungu, hii nguvu ya msalaba ina uwezo wa kubadilisha mambo, ya kuondoa umasikini, ya kuvunja nguvu ya kaburi, ya kuvunja nguvu ya mauti. Simama kwa miguu yako. Nguvu ya msalaba. Resa kayata. Mashata ya baba. Oh, Rama.